Janga la moto. Let's say sasa hivi, zamani tulikuwa tunajenga nyumba, tunatengeneza madirisha ya mbao ambao una access ya kulifungua dirisha, unaingia ama unatoka usiku ama wakati wowote wa dharura unaweza kutumia dirisha. Lakini nyumba sasa hivi nyingi tunatengeneza, unatengeneza mlango lakini unafunga na grili. Sasa tunatengeneza milango miwili, mlango mmoja unakuta una kufuli ambalo hata funguo hamna mtoto anayejua ama hakuna mtu anayejua funguo kwamba umehifadhiwa wapi. Ni mama au baba anajua funguo, mwambie mtumie mlango huu huu mmoja. Ikitokea dharura anatakuwa baba au mama anayejua funguo ulipo, wakati mwingine anakuwa hayupo. Sawa, ina maana sasa kama moto umetokea eneo la mlango ambao ni mmoja, ina maana watu wote tunaenda kuathirika katika hiyo nyumba. Lakini ujenzi wa nyumba pia, hata namna ya kuijenga ili tuweze, kama dada alivyosema, kuna kitu kinaitwa evacuation plan au namna ya kujiokoa kutoka eneo hatari kwenda eneo salama. Unakuta nyumba ulivyoijenga, tumejenga nyumba kisasa sasa hivi. Unataka sebleni ni hapa, dining ni hapa, jikoni ni hapa. Nyumba umeitupa nje. Kwa mkishamaliza shughuli zenu za kula na kufanya chochote, mmefanya mapumziko, mmeongea, mmemaliza, nyumba sehemu za kupumzika ni wapi? Nyuma. Kwa ikitokea moto sebleni ukatokea ukaanzia sebleni, ni rahisi kuambukiza dining, dining inaelekea jikoni. Unakuta mlango wa dining ni huu, lakini mlango wa sebleni ni huko hapa, mlango wa jikoni uko karibu. Yaani unatoka jikoni unaingia dining, unatoka dining unaelekea sehemu ya living room au sehemu ya kufanya nini, ya kupumzikia. Sasa lile eneo ni la mbele, nyumba iko nyuma. Mwisho moto ukitokea, unakuta sisi tulioko huku nyuma hatuna uwezo wa kupita tena kwenda mbele. Kuna watu wengi tumewakuta ndani wameathirika kwa kuumia tu kwa majeraha, lakini wamekufa kwa sababu wameshindwa kutoka. Tunachokishauri, ukijenga nyumba yako au una mpango wa kujenga nyumba, tuletee ramani tukuelekeze namna ya kutengeneza mifumo yako ya kujiokoa. Hata tu madirisha, katika madirisha yako manne matano nyuma, tengeneza hata madirisha mawili yanayoweza kukuwezesha wewe na watoto wako kujua kwamba dirisha hili nikilifungua litanisaidia mimi kufanya nini? Kujiokoa. Sawa jamani? Kwa hiyo tumekurudi kwenye mpango wa namna ya kujiokoa, kwa sababu moto hatuupangie kwamba utakuja lini, lakini ukija, kabla ya kupambana nao tunafikiria usalama wetu kwanza, kwa sababu wanasema usalama kwanza, lakini usalama wako kwanza. Wewe umeliona linyumba na vitu vyako vya thamani, utasema nipambane nao, lakini moto unaweza ukaugundua tayari umeshafika stage ya juu sana ambao huna uwezo wa kupambana nao. Unachokitafuta ni kujiokoa wewe kwanza, alafu nyumba itafuata au vitu vinavyoungua vitafuata. Sasa unakuta moto umeshatokea eneo la vani ambao ni wewe kutokea, inakuja kuwa changamoto. Sawa jamani? Kwa hiyo tunawaombeni sana katika ujenzi wenu mlete ramani kwetu, ama mje tuwashauri namna ya kufanya nyumba zenu ziwe salama kwa namna ya kujiokoa kwenye majanga ya moto. Kwenye matumizi ya gesi haya ambayo tumeelekezwa, kuna mambo mengi yameongelewa kwamba tuweze kuzisense hasa harufu. Tunajua kabisa gesi ina harufu tofauti, lakini tunatoka hapa tunapata elimu ya namna ya matumizi ya gesi na harufu ya gesi. Wanasema gesi ina harufu kama ya Ibiza, lakini ni nani na nani anajua kwamba hii ndio harufu ya gesi? Tunatakiwa familia zetu zijue kwamba hii ndio harufu ya gesi. Kuanzia mtoto wako, kabla hujaanza kwa matumizi ya gesi, unaona unaisikia harufu ni tofauti na harufu zilizoko humu ndani. Kwa hiyo hii ndio harufu ya gesi. Lakini matumizi ya gesi unaanzia kwanza, ili uwashe hili gesi, unaanza hapa kwenye hii valve, unafungua valve alafu unafuata gesi. Lakini hivyo hivyo wakati wa kumaliza matumizi, unaanza na valve alafu unafuata nini? Jiko. Lakini watu wengi sasa akishafungua valve ndio imetoka, anakuja huku anaendelea matumizi yake haya, akimaliza anafunga ile jiko, ameshazima jiko, ameacha valve iko on, pipe iko vile vile. Lakini tukumbuke ni vitu hivi kama dada alivyosema ni man made, ni vitu vimetengenezwa mwanadamu, vina uwezo wa kuharibika wakati wote. Umenunua leo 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 kinaanza kuharibika. Inawezekana wakati wa kufiksi hata ile pipe ikawa ifanya nini, imepata leakage ndogo, ama hata imeguswa na chochote ikatoboka, lakini wewe umemaliza umeondoka zako. Kama vile unavyopaki baiskeli, ukirudi unakuta imeisha upepo, unajaza upepo, unatembea. Sasa ile pipe haina kwamba subiri. Wewe ukishakuja hapo unajua nilishazima jiko langu, kuna tendency ya kujua kwamba hii ni harufu ya gesi, aidha ni mtoto amekuja amejiwashia tu. Mara nyingi tumekuta watu wameathirika kwa sababu hawajui kujua nyumba yangu hii harufu sio yenyewe. Kwa hiyo akishajua hii harufu sio yenyewe, ina maana atajua hii leo kuna harufu sio nzuri. Atafungua madirisha, ataacha hewa itoke, then ndio atafanya nini?
Atawasha. Lakini principle inatutaka hivi, ukishamaliza matumizi ya jiko, rudi kwanza kwenye nini? Kwenye mtungi, uzime ule mtungi. Yaani ile valve ya mtungi, ile line, ile gesi iliyoko kwenye line itoke. Sawa, wakati wa kufunga, wa kuwasha nini, wa kuzima nini? Jiko. Ile line au ile pipe isibaki na gesi yoyote. Mara nyingi tumekuta hizo adha ya kwamba mtu amemalizana kule, huku pipe imepasuka, sijui ni panya, sijui vitu gani hivyo. Lakini tukumbuke mazingira, sio watu wote tuna uwezo kutengeneza housekeeping, yani ule mpangilio wa nyumba vizuri. Unakuta mtu una chumba kimoja au una vyumba viwili.